Vodacom, kazi ni kwako.
Jambo la kwanza ambalo ninataka kuzungumza ni juu ya makundi ya kiuhalifu. Kwa kawaida tumezoea kuona uhalifu ukitendwa na mtu mmoja mmoja au watu wawili, lakini sasa uko mtindo wa uhalifu wa makundi. Kwa hiyo kundi la watu 8, 9, 10 wakiwa na silaha za moto wanajiunga na kutenda uhalifu. Uhalifu wa aina hii wa makundi uko duniani kote sasa hivi, na dunia kwa ujumla wake inafanya juhudi za nchi moja moja, mahali pengine watu wanashirikiana au nchi zinashirikiana kuhakikisha kwamba wanatokomeza uhalifu wa aina hii. Uhalifu wa aina hii wa makundi ni uhalifu unaovuka mipaka. Mtakumbuka tunao Watanzania kadhaa ambao walikuwa wamekamatwa wakiwa wanasafiri kwenda kujiunga na makundi mbalimbali ya kiuhalifu, kwenda kupata mafunzo na kufanya uhalifu. Lakini pia mtakumbuka tunao raia wa kigeni kadhaa ambao tuliwakamata hapa nchini wakiwa aidha wamekuja kujiunga na makundi ya Kitanzania au wamefanya uhalifu wa kimakundi huko walikotoka na wamekimbilia wapi? Hapa Tanzania kwa ajili ya kujificha. Kwa hiyo ukisikia tukio na watendaji ni watu wengi, basi huu ndio uhalifu ambao unauzungumzia, uhalifu wa kimakundi, na ambao sasa hivi ni aina mpya ya uhalifu ambayo tunapambana nayo. Jeshi la Polisi likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Naomba hili lieleweke. Tunapozungumza jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ni swala zima la tamaduni na matakwa ya kisheria, kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama jukumu lake kubwa ni moja tu, kuweka nchi hii kuwa salama. Kwa hiyo si sahihi chombo kimoja kufanya kazi peke yake bila kushirikiana na vyombo vingine ambavyo vina jukumu linalofanana. Kwa hiyo jeshi la polisi wakati wote, sio jambo jipya hili, limekuwa likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati ya kupambana na uhalifu huu wa kimakundi, na tuna mafanikio mazuri, tumejipanga vizuri kushinda vita hii. Mnakumbuka tukio lile la karibu la Mbagala, Wote mnajua kwamba liliisha vizuri kwa askari wetu kupambana na wale wahalifu na kuwapa kipigo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba tumejipanga vizuri. Kama tutashindwa kuzuia, basi wale watakaofanya tukio hakika mwisho wao hautokuwa mzuri. Lakini pia tumejipanga vizuri kupambana na uhalifu mwingine wowote, uwe wa madawa ya kulevya, uwe wa ujangili, vyote tumejipanga salama. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wawe watulivu, haswa yanapotokea matukio haya ya uhalifu wa kimakundi. Hakuna sababu ya kutaharuki, hakuna sababu ya kukosa imani. Nchi hii bado iko tulivu, nchi hii bado iko salama, na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama bado vina mkono wa juu kudhibiti na kushinda matukio haya ya kiuhalifu. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waendelee na juhudi zao za kuzalisha mali na washirikiane na jeshi la polisi kutupa taarifa, na sisi tutachukua hatua. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumza leo ni kuhusu bodaboda. Kimsingi jeshi la polisi halina misuguano Na waendesha pikipiki za biashara au kwa jina maarufu bodaboda. Hatuna msuguano, isipokuwa tunachowaomba ni kwamba wazingatie sheria za nchi, hususan sheria za usalama barabarani. Wanapoendesha pikipiki wavae kofia ngumu. Wanapofanya biashara ya bodaboda wasibebe mishkaki abiria zaidi ya mmoja kwa wakati. Wanapokuwa barabarani wahakikishe wanafata taratibu za mataa ya kuongozea magari. Swala la taa ziko nyekundu au askari wa usalama barabarani anaonyesha magari na vyombo vingine visimame, alafu wao wanapita, si sawa, ni kinyume cha sheria. Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakatufanya sisi na wao tuonekane kama tuna msuguano, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa sheria. Ukivunja sheria tutachukua hatua za kisheria, lakini kwa ujumla wake hatuna misuguano na bodaboda. Lakini watu wa bodaboda wanapasa kufahamu, nanyi ni mashahidi, kwamba hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo yanafanywa kwa kutumia usafiri wa pikipiki, na haswa wanachukua pikipiki zile ambazo zinatumika kama bodaboda. Sisi tunajua bodaboda wengi ni raia wema, lakini wako wahalifu wachache ambao wanatumia sasa shughuli za bodaboda kuwa kichaka. Sasa watu wa bodaboda tunawasihi wasilikubali hili. Kwanza wao wenyewe wawe mstari wa mbele kuwafichua wale ambao ni majambazi, ni wahalifu ambao wanatumia kivuli cha watu wa bodaboda. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba bodaboda wenyewe wanachukua tahadhari ambazo zinaweza zikampa mtu mwingine mwanya wa kufanya maovu. Kwa mfano, bodaboda wajiepushe kuegesha pikipiki zao mbele ya taasisi za kifedha, mabenki na taasisi nyingine za kifedha, kwa sababu kama bodaboda wataweka kijiwe mahali kama hapo, kesho atakuja mtu mbaya atatumia utaratibu huo akiwa na nia ya kufanya nini? Ya kufanya uhalifu. Lakini kutokana na hali hiyo, sasa hivi jeshi la polisi linaendesha operesheni dhidi ya wahalifu wanaotumia pikipiki au bodaboda. Kwa hiyo ni muhimu kwamba watu wa bodaboda wakafata sheria ili wasiwe wahanga wa operesheni hii, kwa sababu usipofuata sheria na kuna operation, utakamatwa mara kwa mara, utapelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo utapoteza muda wako mwingi na ule wa abiria bila ya sababu. Lakini tunaomba pia wananchi nao wachukue tahadhari. Mwananchi asikubali kupanda bodaboda kwa njia ya mshikaki. Kama wananchi watakataa kupakizwa zaidi ya mtu mmoja, then tatizo hili litakwisha. Raia asikubali kupanda pikipiki ambayo mwendeshaji hana kofia ngumu, na amdai huyu mwendeshaji ampe na yeye kofia ngumu, kwa sababu pikipiki ikianguka anayepata madhara sio dereva tu, anayepata madhara pia ni abiria. Na kwa bodaboda wenyewe, matukio mengi ambayo yanawapata bodaboda haswa pale wanapoporwa pikipiki zao na kuuawa, ukifuatilia utakuta kwamba bodaboda huyu alibeba watu zaidi ya mmoja. Watu wawili wanamfuata, wanamwambia tupeleke mahali fulani saa 5 ya usiku, anawachukua watu wawili. Hawa watu wanaweza wakamdhibiti kirahisi, wakamuua, wakampola pikipiki yake. Kwa hiyo wao wenyewe pia wajiepushe na hili. Jambo lingine ni matumizi mabaya ya silaha za kiraia. Kumekuwa hivi karibuni na tabia mbaya ya kiuhalifu ya watu ambao wamemilikishwa silaha kihalali, raia. Baadhi yao wanaadhimisha silaha hizi Zinakwenda kufanya ujangili, zinakwenda kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha na makosa mengine. Wakati mwingine sio hata kuazimisha, wao wenyewe wanatumia silaha hizi mahali ambapo hawapaswi kuzitumia. Mtakumbuka hivi karibuni kulikuwa na mapambano kati ya Wamasai na Wasonjo. Tunazo taarifa kwamba baadhi ya silaha za moto zilitumika. Silaha hizo zilitumika ni silaha zile ambazo watu wamemilikishwa kihalali. Sasa haya sio matumizi sahihi. Kwa hiyo tunatoa rai sasa wale wote ambao wanamiliki silaha lakini kwa sababu ya umri mkubwa, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu nyingine yoyote ambayo inawafanya washindwe kuwa na udhibiti mzuri wa kuhifadhi na matumizi ya silaha hizo, basi wazikabidhi katika kituo cha polisi cha karibu haraka sana. Ni kosa kuazimisha bunduki na ni kosa kushindwa kuhifadhi vizuri kiasi kwamba ikaanguka katika mikono ya watu wabaya. Sisi kisheria, kosa linapotendeka kuna watu wa aina tatu ambao wanaweza kushtakiwa: aliyetenda, aliyesaidia, aliyewezesha na hata aliyetoa ushauri. Na tunaweza tukakushtaki kwa kosa hilo lilotendeka. Kwa hiyo kama ni mauaji, basi wewe uliyetoa ushauri na wewe tutakushtaki kwa mauaji, aliyewezesha tutamshtaki kwa mauaji. Kwa hiyo kwa misingi hii, ukiazima bunduki ikaenda ikafanya unyang'anyi wa kutumia silaha au ikaua mtu huko, ujue hakika na wewe utashtakiwa kwa kosa la mauaji.